Sasa tuangazie masuala yanayofungamana na makadirio ya bajeti yaliyosomwa jana. Waliostaafu kutoka ajira za serikali wamehuzunishwa na pendekezo la waziri wa fedha Ukur Yatani la kutaka kutoza kodi malipo yao ya uzeeni ambayo hupokea kila mwezi. Kulingana na waziri wa hazina ya kitaifa, kumekuwa na malimbikizi ya muda mrefu, jambo ambalo linatatiza serikali kufanikisha malipo kwa kuwa fedha hizo ni nyingi kuwalipa waliostaafu. Marian Nyambura anaarifu kuhusu hisia za mmoja wa waliostaafu.
The increasing public pension budget and accumulation of pension claims remain a challenge.
Pendekezo la waziri wa fedha la kupunguza malipo ya watu waliostaafu yamezua mjadala si haba. Hapo jana akihutubia bunge la kitaifa, Waziri Ukur Yatani alikiri kuwepo kwa tatizo la mrundiko wa kuwalipa wale waliostaafu malipo yao ya kila mwezi. Mapato ya waliostaafu yatatozwa ushuru kulingana na mapato yao ya kila mwezi na kuathiri wale waliostaafu ambao wana umri wa miaka 65 kwenda juu. Wanaopata hela chini ya 33,333 kila mwezi watatozwa asilimia 10 ya ushuru. Wanaopokea mapato hadi 400,000 kila mwaka vilevile wakitozwa ushuru wa asilimia 10. Aidha, wanaopokea hela zaidi ya 100,000 watatozwa ushuru wa asilimia 25. Kwa wale wanaopokea milioni 1.2 kila mwaka pia watatozwa asilimia 25. Makadirio haya yanalenga watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi, lakini makadirio haya hayajapokewa vyema.
Yatebire nkorwere.
Salim Atandi mwenye umri wa miaka 70 ni mmoja wa wale watakaoathirika na mpango huu. Salim alikuwa akifanya kazi katika shirika la reli kwa zaidi ya miaka 40 kama afisa wa mawasiliano na kustaafu mwaka 2010. Kwa miaka hiyo yote amekuwa akipokea mapato ya waliostaafu.
Hiyo pesa pension na unalipwa aingia haiwezi kutoza tax, kwa maana kama ungekuwa unapata zaidi ya 30,000, 40,000, hata tax ikiingia ni sawa.
Salim ni miongoni mwa Wakenya 270,000 waliopokea mapato haya na kwa sasa anahisi kuwa maisha yake yataathirika pakubwa.
Tayari hata hii pension napewa haitoshi hiyo kulingana na mahitaji yako.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.